Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu yangu Muislam, bado tuendelea kueleza namna gani utafaidika na mwezi wa Ramadhani. Kaifa tastafidu min Ramadhan, vipi utafaidika na mwezi wa Ramadhani? Utaweza kufaidika vipi upate natija, upate thimara, uyapate matunda ya mwezi wa Ramadhani? Kwa sababu ni mwezi wa rahma, ni mwezi wa maghfira, ni mwezi wa itqu minan nar. Mambo haya yote matatu yapatikana ndani ya mwezi huu, pamoja na kwamba watu wasema mwezi wa Ramadhani kumi la kwanza ni la rehma, la pili ni la maghfira, la tatu kuwa tahuru na moto. Lakini ndugu Muislam, hili halikuthubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, halikuthubutu. Ni kwamba makumi yote matatu ni ya rehma, ni ya maghfira na kuwa tahuru na moto. Kuanzia usiku wa kwanza watu wanatahuru na moto. Tayib, ihris ala qiyam al-layl. Miongoni mwa mambo ambayo waweza kufaidika, utafaidika nao na mwezi wa Ramadhani, ihris ala qiyam al-layl, jitahidi na kusimama usiku. Kusimama usiku, kwa sababu ni katika mwendo ambao ni mzuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith aliyosahihisha al-Imam al-Albani katika Sahih al-Jami' hadithi 4079, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alaikum biqiyami al-layl, alaikum, jilazimisheni, jibidisheni kwa kusimama usiku, hata kama rakaa moja. Salatu al-layl usiwate, na salatu al-layl yaanza baada al-isha mpaka qabla al-fajri. Fa innahu da'abu as-salihin qablakum, kwa sababu huku kusimama usiku ndio ulikuwa ni mwenendo wa watu wema ambao walikuwa kabla yenu. Wa qurbatun ila Allah ta'ala, na ni ukurubisho wa mja kujikurubisha kwa Mola wake. Wa takfirun lisayiat, na ni jambo ambalo lenye kumfutia mtu madhambi, qiyamul layl. Wa mutridatun liddai anil jasad, na huondoa na kukimbiza magonjwa kwenye mwili. Hii ndio faida ya nini? Ya qiyamul layl. Kwanza ni mwenendo wa watu wema waliopita. Pili ni jambo ambalo mja ni miongoni mwa mambo ambayo ajikurubisha nayo kwa Allah. Tatu, takfiru lisayiat, hufuta dhambi. Nne, manhatun anil ithm, humkanya mtu na madhambi. Tano, mutridatun liddai anil jasad, ni jambo ambalo lenye kufukuza magonjwa mabaya kwenye nini? Mwili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea dua ya rehma yule anayesimama usiku, akasema rahimallahu rajulan qama min al-layli fasalla wa ayqadha imra'atahu fasallat fa in abat nadaha fi wajhiha ma. Rahimallahu imra'a qamat min al-layli fasallat wa ayqadhat zawjaha fasalla fa in aba nadahat fi wajhihi al-ma. Hadithi katika Sahih al-Jami' 3494. Rahimallahu rajulan, Allah anamrehemu mja ambaye qama min al-layli, anayesimama usiku akasali na akamwamsha mkewe akiswali, asali, mke akikataa akamnyuzia maji kwenye uso mpaka akaswali. Kwa hivyo ndugu yangu, ukhti yangu, mamangu, dadangu, unapoamshwa na mumeo kuswali, enuka. Akikunyunyizia maji usimtukane ikiwa ni sababu ya kumwambia niate talaka, kwani swala hii ya faradhi ni katika kheri. Wewe utaingia katika rehma ya Allah, na Allah vile vile anamrehemu yule mwanamke ambaye anayesimama usiku akaswali, akamwenusha mumewe, mumewe akikataa akamnyushia maji. Kwa hivyo na wewe mume usianze kutia mambao na mangumi, pumbavu, mimi nitakwenda kazini, wewe niamsha, kwani tahajjud ni faradhi? Amka usali. Rahimallahu, Mwenyezi Mungu amemrehemu mja kama huyu. Ihris ala albukai min khashyati llah. Kaifa tastafidu min Ramadhan, vipi utafaidika na mwezi wa Ramadhan? Yani ihris, jitahidi, ala albuka, kulia Baina yako wewe na Mola wako, min khashyati llah, kwa ajili ya kumwogopa Allah. Kwani anaelia, kwani jito lake yule ambaye jito lake litatokwa na tozi kwa ajili ya kumwogopa Allah, jito kama lile halitopatwa na moto. Hadith ambao alisahihisha na al-Imam al-Albani, hadithi ya 4119, ainan 113, ainani la tamassuhuma an-naru abada. Mtume asema macho mawili hayatodara moto. Ainun bakat min khashyati llah, jito litakalolia kwa ajili ya kumwogopa Allah likatokwa na tozi, mtu akakaa akakumbuka madhambi yake, akakumbuka adhabu, akataka istighfar mpaka tozi likamtoka. Wa ainun, na jito ambalo batat tahrusu fi sabilillah, lililolala kwa ajili ya kulinda kwa ajili ya Allah. Na tukumbukeni katika hadithi aliyopokea Bukhari na Muslim ambayo iliyotaja watu saba watakuwa katika kivuli cha arshi, wa rajulun, na mtu ambaye watakaokuwa katika kivuli cha arshi ya Allah siku ambayo hakutokuwa na kivuli ila kivuli chake, na mtu ambaye dhakara Allah khaliyan, alomtaja Allah akiwa peke yake, fafadhat ainahu, mpaka matozi yakawa yamtoka. Kaifa tastafidu min Ramadhan? Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, fanya bidii, yani ya kwamba wewe utokwe na tozi kwa ajili ya kumwogopa Allah, upate kuingia katika kivuli cha arshi ya Allah, na jito lako lile lisiingie katika moto wa Jahannam. Leo kuna matozi ya furaha, leo kuna matozi ya kusikitika, lakini tozi bora litakalokuokoa wewe ni tozi litakalokutoka min khashyati llah, kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. I'dadu at-ta'amu as-sahl, vipi utafaidika na mwezi wa Ramadhan ndugu zangu? Hii ni kwa wanawake. I'dadu at-ta'amu as-sahl, kuandaa chakula chepesi, hifadhan ala alwaqti, kwa ajili ya kuhifadhi wakati. Chakula chepesi simple, sio waanza kupika kuanzia asubuhi mpaka 12 mwadhini wewe uko jikoni. Kheri hukusoma Qur'an, pengine hukuswali, waliyadhu billah, huna kheri yoyote. La, ikiwa ndugu yangu mama Muislam wataka kufaidika, andaa chakula chepesi, na yeye mume ukubali, ala hii Ramadhani mwatupikia wali, kwani mmalala mtana? Hapana, kwa sababu ikiwa iwafanya vile kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya ibada, mpe ruhusa. Na waambia wanawake wakanywa, wateni kukaa majumbani siku zote, wateni kutumia wakati mwingi katika jiko. Jambo jingine, kaifa tastafidu min Ramadhan, vipi utafaidika na mwezi wa Ramadhan? Ightinamu llahadhat qabla al-iftar fi ad-du'a. Hili ni jambo muhimu sana ndugu yangu. Ightinamu llahadhat, kupatiliza zile dakika za mwisho za kabla ya somo kumalizika, kabla al-iftari fi ad-du'a, pale wakati bado madakika jua kuzama, mtu ataka apatilize wakati kama ule kwa dua, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi aliyepokea al-Imam Ibn Hibban na akaifanyia tahsin Ibn Hajar, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathatun la turaddu da'watuhum, watu watatu dua zao hazirudishi, wakiomba za kubaliwa. As-saimu hina yuftiru, mfungaji pale wakati anapokuwa tayari wataka kufungua saumu yake, pale kabla ya wakati wa saumu kwa dakika kidogo, pale ni wakati wa dua. Wewe ni kukaa msikitini baina yako wewe na Mola, ni wakati ambapo dua yako ikuomba haitakabaliwa. Mwanamke huwa jikoni, ndiyo mwanzo iwapakua, apigiana kelele na watoto, leta kisahani, huyu mpelekee, fanya mapema. Wanaume wako misikitini, ndio mwanzo watia kahawa, ndio mwanzo atandika tandika, ndio mwanzo atia stori za mpira, wangojea ati muadhini. Subhanallah, subhanallah. Hivi ndivyo Muislamu utafaidika wewe na saum. Ightinamu llahadhat qabla aliftari fi ddua, ni kupatiliza dakika za mwisho kabla ya kufungua saumu yako. Omba dua, watana na tende, omba dua Jua likizama ndio nenda kale, sio utakuwa wewe yani ya kwamba wewe watengeza tende, watengeza bajia, watilia watu kahawa, wakati kama ule ambapo wakuomba ukajibiwa dua yako wakupita. Ndugu yangu Muislamu, hebu tutaangalia Waislamu haya mambo tuwape watoto wadogo au tuyaangalie namna soma dua, na hasa katika adhiya za kusoma ni zile adhiya ambazo adhiyatul jami' ambazo zenye kukusanya au addu'a jami' zenye kukusanya au kukusanyia wewe kheri za dunia na akhera. Moja wapo ni hadith au dua ambayo iliyothubutu katika hadithi ya Mtume ambayo Sheikh al-Albani vile vile ameitaja katika silsila al-ahadith as-sahiha: Allahumma inni as'aluka min al-khairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimta minhu wa ma alimtu minhu wa ma lam a'lam wa a'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimtu minhu wa ma lam a'lam. Allahumma inni as'aluka min khairin ma sa'alaka bihi 'abduka wa nabiyyuka Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa a'udhu bika min sharri ma 'adha bihi عبدك ونبيك محمد. اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل وأسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لي خيرا. Hii ni katika al-ad'iya ambazo mtu ataka aziombe ahifadhi. Ukienda katika vitabu kama Hisnul Muslim utazipata. Kaifa tastafidu min Ramadhan, vipi utafaidika na mwezi wa Ramadhan? Ihris ala adai al-umra fi Ramadhan, jitahidi ya kufanya umra ndani ya mwezi wa Ramadhan. Umra mwezi wa Ramadhan ina fadhila. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mwanamke mmoja alipokuwa ametoa kuhiji hijjatul wadaa, akaambia, wewe mbona hukuhiji na sisi? Akaambia, ya Rasulullah, sisi tuna wanyama wawili peke yake, mmoja mume wangu ankuja nao hija, na mmoja mnyama mmoja mimi namtumia, imbidi nimtumie kwa sababu ya kutafuta maji, ya kutekea maji. Mtume akamwambia, basi kwa sani yako na kuomba wewe ukipata nafasi ndani ya mwezi wa Ramadhan nenda kafanya umra, kwa sababu umratun fi Ramadhan ka hajjatin ma'i, umra katika mwezi wa Ramadhan ni kama mtu alifanya nini? Alifanya hija na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika hadithi nyingine muttafaqun alayhi, Mtume asema al-umratu ila al-umra kaffaratun lima bainahuma wal-hajju al-mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna. Umra mpaka umra ni kafara ya madhambi ambayo mtu aliyofanya katikati yake. Kwa yule mtu ambaye ana uwezo ni bora afanye umra, ndugu yangu Muislamu. Fanya umra na ibada unapozifanya katika miji mitukufu, katika sehemu tukufu zina fadhila. Waonaje ukafunga Ramadhani Makka? Wewe nenda Makka ukafunga Ramadhani, nenda kumi la mwisho ukafunga ndani ya mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Ndani ya mwezi wa Ramadhani, yani ya kwamba wewe yenda Makka ukafanya umra, malipo yako ukakae i'tikaf katika Masjidul Haram, katika Masjid an-Nabawi. Kuna watu wana uwezo lakini hawatumii pesa zile. Akiangalia pesa zake amwambia la, ukiondoka budget la. Mtume asema tabi'u baina al-hajj wal umra, andamizeni baina ya hija na umra, fa innahuma yanfiyani al-faqra wadh-dhunub. Amali hizi mbili zinamuondoshea mtu fakiri na madhambi na kumtakasa kama kutu inavyoondoshwa, kama chuma kinavyosuguliwa kikaondoa kutu. Kwa hivyo umra ndani ya mwezi Ramadhani ina fadhila, na miongoni mwa amali ambazo Muislamu atakafanye asikose umra ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ahbab, kaifa tastafidu min Ramadhan, vipi utafaidika na mwezi wa Ramadhan? Mambaki mambo mawili ya mwisho. Ihris ala alfawzi bi lailatul qadr, fanya bidii upate kufaulu na kufuzu kuupata usiku wa Lailatul Qadr ndani ya kumi la mwisho, kama Mtume alivyotuambia katika hadithi na kama yeye mwenyewe alivyokuwa akifanya. Alikuwa Mtume akikesha akiamsha wake zake na akifunga kikao chake vizuri katika mwezi wa Ramadhani, katika kumi la mwisho, na alikuwa akijitahidi zaidi anavyojitahidi siku nyingine ndani ya siku za mwisho, kumi la mwisho Ramadhani. Hadithi katika Sahih Muslim.
Hivyo ndugu yangu Muislamu, ili ufaidike na kuipata fursa ya Ramadhan na kuipatiliza, ihris ala alfawzi bilailati alqadr, fanya bidii yani ya kwamba kufaidika na kufaulu katika Lailatul Qadr, upate na kuupata. Hakikisha kumi la mwisho wewe wajipinda na ibada ya mwisho. Istimraru taa baada Ramadhan, ni kuendelea katika taa na katika mambo ya kheri hata baada ya mwezi wa Ramadhan. Ahbabi fillah, fursa ya mjia Muislamu yatakaniwa azundushwe, tuzundushane, tukumbushane ya kwamba yale mambo ambayo yanayotakiwa Muislamu ajiandae nayo ayafanye kabla ya Ramadhani, ayafanye ili akifunga saumu yake iwe safi, na nimeyataja katika muhadhara, na vile vile yale mambo ambayo ataka ayafanye ndani ya Ramadhani ili aipatilize fursa ya Ramadhani ambayo ni fursa nadira, na ili apate kufaidika na mwezi wa Ramadhani. Na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie kuipata Ramadhani na kusimama, na atufikishe ndani ya mwezi wa Ramadhani, atupe taufiki ya kufanya ibada, atupe siha na afya ya kufanya ibada. Wa sallallahu wa barik ala Muhammad. Kabla ya kumaliza, napenda kuambia insha Allah, sisi tuna kawaida, tuna rihla yetu au tuna msafara wetu kila Ramadhani kumi la mwisho wa umra. Kwa hivyo yule ambaye atataka kwenda kupata faida za umra Ramadhani la kumi la mwisho aje atuone insha Allah, na namba za simu tutaziona hapo kwenye mtandao wa DVD kama hii au katika YouTube. Na vile vile tuna msafara yetu ya haji ambayo hija yetu tuifanya hija ya kisunna, na tuna durus za hija ambao za kisunna vile vile. Ni wakati ambapo yule mtu ambaye anayetaka kuhiji kisunna na kisawasawa aweza kuja kwetu sisi akaungana na sisi tukampeleka kwenda kuitekeleza ibada ya hija kama alivyofanya Mtume, na durusu na mambo mengine. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.